الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا مثيل له، لا ند له ولا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, tukiwa katika Jumaa ya mwanzo katika mwezi mtukufu wa Dhulqa'dah, mwezi ambao ni katika miezi ya mawaqitul hajj, mwezi ambao mahujaji wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kuitembelea Baitullahil Haram. Mwezi huu pamoja na mwezi wa mfungo tatu na vile vile mwezi wa mfungo mosi ambao umeshapita, ni miezi ambayo baada ya kutoka katika nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, nguzo ya saum, hujitayarisha mahujaji kwa ajili ya nguzo ya haji. Kwa bahati mbaya, miaka miwili kwa mfululizo mahujaji ulimwengu mzima hawakupata bahati ya kwenda kuitembelea Baitullahi al-Haram kutokamana na maradhi ya COVID-19 ambayo yamezagaa katika ulimwengu. Huu ni msiba mkubwa kwa mwenye kujua. Tumuombe Mwenyezi Mungu aondoe majanga haya na maradhi haya ili kusiwe na kikwazo cha kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhia waja wake kuyatekeleza. Lakini hili ni somo kubwa, ni somo kwetu sisi waumini ambao wengi wetu tulikuwa tunasikia hutuba mbalimbali kutoka katika vinywa vya mashekhi na ulama katika miezi kama hii kwamba tufanye haraka katika kutekeleza yale ya faradhi wakati tu uwezo unao. Sababu ya kufanya haraka, kuna mambo huwa yanajitokeza yakawa ni Kizingiti kikubwa au ukuta au uzio mkubwa kati yako wewe na mambo ya muhimu kuyatekeleza. Ndo katika ile hadithi Bwana Mtume akasema, badiru bil a'mali sab'an, fanyeni haraka kufanya mambo mazuri yasije yakawakuteni nyinyi mambo saba. Fahal tantadhiruna illa faqran munsiyan au ghinan mutghiyan au maradan muq'idan au mautan mujhizan au haraman mufannidan au ad-dajjala fasharru ghaibin tantadhirunahu am as-sa'a fas-sa'atu adha wa amar. Yani fanyeni haraka kutekeleza mambo ya kheri yasije yakawakuteni nyinyi ima ufukara wenye kumsahaulisha mtu au utajiri wenye mtihani wa kumfanya mtu hasimkumbuke Mola wake, au maradhi yatakayomkalisha mtu kitako, au mauti yatakayomnyakua mtu kwa haraka, au Masiha Dajjali ambaye ni mtu muovu mwenye kusubiriwa, au mnasubiri kiyama chenyewe ndio mfanye mambo. Mtume kataja mambo mengi hapa, saba. Yani katika haya mambo Mtume anataka kusema wewe mwenye mali, wewe mwenye mali ambaye sasa hivi unakawiza kawiza kufanya mambo kwa mali yako, tambua kwamba kuna ufukara, kuna kutajirika na kuna kufilisika. Na wewe mwenye mali tambua kwamba hizo hizo mali zako pia zinawezekana zisikufae kitu chochote pamoja na mali zako, ikawa ni wabalan alaika, badala ya kuwa ni baraka ikawa ni nakama. Mwenyezi Mungu anataka kukuangamiza na mali zako. Walikuwepo na watu wana uwezo wa kuhiji, lakini kwa uzembe uzembe wanasema mi bado kijana, sijui nitaenda mwakani, sijui sijajipanga vizuri. Hatimaye ulipotaka kujipanga sasa unapangwa wewe. Tunaambiwa hakuna kuhiji mwaka huu, na hatujui mwaka gani ndo green light itatolewa, hatujui. Allahu a'lam. Tuwe na fali nzuri, tusiombe mambo yakawa hivi hivi mpaka siku isiyojulikana. Lakini je, ikiwa ndo hivi hivi tena, ina maana wewe umepoteza fursa dhahabia. Uwezo ulikuwa unao, lakini hukufanya hivyo. Ikiwa mambo yataendelea hivi hivi itakuwaje? Itakuwaje ikiwa ndo hakuna tena kuhiji? Tulisema kuna kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatahadharisha watu na Dhusuwai, sema rajulun min alhabasha, ambaye atakuja kuivunja Alkaaba hajaran hajaran, ataipangua jiwe baada ya jiwe, ataivunja hii Alkaaba kwa uadui ambao anao kwa Uislamu. Dhusuwaiqataini, akamsifu, yani akamweleza wasfu wake, maumbile yake, macho yake, kimo chake, mpaka namna miguu yake ilivyokaa. Mtume akamweleza huyo mtu atakwenda kuivunja Alkaaba. Sasa nyinyi msiotaka kwenda kuhiji mnasubiri mpaka aivunje? Sasa mifano sio kuivunja tu, kuna vitu vingine ni tawari, hawadith, mambo yanayotokea kama haya. Mimi nawajua ndugu zangu wengine kutokea mwaka juzi wameweka azma, lakini mwaka jana wameshalipa kila kitu, hawakwenda. Wakaambiwa basi mwaka ujao, mwaka ujao ndo huu, hakuna tena kwenda. Na mwaka huu wameambiwa basi mwaka ujao tena. Sasa mwaka ujao huo mwingine sijui kama tutakwenda au tutazikwa kabla ya kwenda. Ndio maana ya kwamba hal tantadhiruna illa faqran munsiyan, mnasubiri mfilisike, au ghinan mutghiyan, au mnasubiri utajiri usio na maana yoyote. Mtu anajenga mavila 18 halali hata kwenye jumba moja, wala hazimfai kitu chochote, Wanalala mashetani na majini. Mnasubiri nini? Au maradhi, mtu alikuwa mzima, sasa hivi hata kutembea mita 10 hawezi, yuko kwenye gari. Mtu alikuwa na afya zake, unasubiri nini ili wewe ufanye mambo? Kwa hiyo katika mwaka huu msiba mwingine tena kwetu Waislamu ni kwamba tumekosa, kama ilivyotangazwa rasmi na viongozi wetu, Mufti wa Tanzania bara kule, na tumeelezwa kinaga ubaga katika vyombo vya habari vya Saudia kwamba ni mahujaji wa ndani ya Makka peke yao wale ambao watapata fursa ya kufanya ibada ya haji. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee pale tulipoteleza. Kama mambo haya yanakuja ni punishment, Mwenyezi Mungu atusamehe ili atufungulie milango ya kheri. Ndugu zangu, katika huu mwezi wa mfungo pili, katika huu mwezi wa Dhulqaada ambao ni mwezi mtukufu, na wahusia kukithirisha kufanya ibada, na wahusia kufanya wingi wa istighfar, hususan katika haya mambo tuliyoyazungumza. Kama Mwenyezi Mungu ana hasira na sisi, basi aturidhie. Na wahusia ndugu zangu, usiache mlango wowote wa kheri isipokuwa umeugonga na kuuendea na kutaka kufunguliwa, kwa sababu ibada katika miezi mitukufu haifanani na ibada katika miezi mingine. Na mwezi wa Dhulqaada ni mwezi mtukufu. Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran, 12 shahran fi kitabillah, hakika miezi mitukufu kwa Mwenyezi Mungu 12 shahran, ni miezi 12. Hakika miezi aliyoiumba Mwenyezi Mungu katika mwaka ni miezi 12. Minha, miongoni mwa hiyo miezi 12 aliyoiumba Mwenyezi Mungu, arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni miezi alharam, miezi mitukufu. Na miezi minne hiyo ndio hii tuliyoitaja iliyofuatana ya mfunguo pili na mfunguo tatu na mfunguo nne na Rajab. Kwa miezi yote hii kutekeleza ibada zozote au mambo yoyote ya kheri, Mwenyezi Mungu anakulipa tofauti na miezi mengineyo. Ndio maana tukaambiwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu ndani ya hiyo miezi nafsi zenu kwa kufanya maasi na madhambi na kwa kuacha ya kheri kuyatenda. Ukiacha kufanya mambo ya kheri katika mwezi mtukufu umeidhulumu nafsi yako, na ukifanya maasi katika mwezi mtukufu umeidhulumu nafsi yako. Kwa hiyo fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi mitukufu nafsi zenu, birtikabil maasi, kwa kuyafanya yasiyofaa au kwa kuyaacha yanayopasa kufanywa ndani ya miezi hii. Wenzetu masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakionekana tofauti kabisa pale wanaposifiwa kilma falahul janna, wanapoambiwa jambo ukilifanya hili unapata pepo, unamuona tofauti kabisa. Nikifanya hili napata pepo, unamuona mtu mwingine kabisa. Lakini ulimwengu wetu wa leo, hata uambiwe utapata nini wala ushughuliki, ushughuliki. Unamwona tena anayezungumza kachanganyikiwa vile, hana mazungumzo mengine, ndo hayo hayo kila siku, pepo pepo. Yani umesikia pepo, yani pepo ni nini? Nyumba aliyoiandaa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa ajili ya wema, na mwenyewe anazungumza anasema, a'dadtu Liibadiya salihina ma la aynun ra'at, nimeandaa katika pepo kwa ajili ya waja wangu wema mambo mazuri ambayo macho hayajapatapo kuona. Mwenyezi Mungu anakuambia hivyo. Pia hivyo hushtuki. Wala udhunun sami'at, wala masikio hayajapatapo kusikia mazuri kama hayo. Wala khatara ala qalbi bashar, na sio kuona tu na kusikia, haijapatapo kupita katika moyo wa mtu yoyote mazuri yaliyo katika pepo aliyoiandaa Mwenyezi Mungu kwa waja wake wema. Allah anasema pepo nyumba yake hiyo. Sasa sahaba wakiambia ukifanya hii unapata pepo, hapo tena humpati mtu, utafukuzana naye, utashindana naye, lakini kila ukifanya jambo utamuona yuko katika qimatul ulya, kwa sababu kasikia pepo, kasikia nyumba ya Allah. Ifike pahali na sisi tukitajiwa pepo tuwe tunachanganyikiwa, tunakosa kauli, macho yanamimina machozi, shauqan ilaiha, kwa kutamani kuwa wakazi wa peponi. Ifike pahali na sisi tukiambiwa pepo tunatoa kilichokuwa ghali kwa ajili ya kuitafuta pepo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku walipowaambia Waislamu baada ya kukuta watu wana shida ya kupata maji safi, maji mazuri, na wananyanyaswa na kuuziwa maji ghali na maadui wa Uislamu, Mtume akatangaza akasema, man yashtari bi'ra Ruma walahul janna, ni nani kati yenu Muislamu atanunua kisima cha maji kinachoitwa Bi'ru Ruma na thamani yake Allah atamlipa pepo. Mtume kulisema hili tu, sahaba Uthman ibn Affan akasema, ana ya Rasulullah, ana ya Rasulullah. Akakinunua kisima cha Ruma na akakiweka wakfu, Waislamu tumieni maji yake. Bwana Mtume ikafika siku akaandaa vita vya Usra, Ghazwatu Tabuk, Jaishul Usra. Ukisoma vitabu vya sira au historia utapata hivi vita miongoni mwa vita vigumu, kwa sababu wakati wake ulikuwa wakati wa njaa, ulikuwa wakati wa dhiki, alafu jua kali, alafu matatizo mengi, hakuna hela, watu wanashindwa kutoka. Kwa sababu hiyo Mtume akatangaza akasemaje? Man jahaza jaisha al-usra falahul janna, man jahaza jaisha al-usra falahul janna, atakayeliandaa jeshi la usra, yani jeshi katika vita vya Tabuk, atakayeliandaa jeshi, yani atakayelifinance, atapata pepo. Uthman ibn Affan huyo huyo akaja akamwambia, ya Rasulullah, lillahi alayya mi'atu naqa, mi'atu ba'ir, mimi juu yangu vipando 100, kama kusema magari 100 juu yangu mimi. Tena vipando hivyo biahlasiha wa aqtabiha, ahlas yani vimekwisha kutandikwa, vina kila kitu mujahaz. Yule farasi anapokuwa kuna kochi lake lile na kuna vitu vyake vya tajhizi, unavyokuwa ni mwepesi wewe kupanda na kuendesha, ndio ahlasi wa aqtab. Hao vipando 100 na kila kitu chake tayari juu yangu mimi Uthman ibn Affan. Mtume akatangaza tena baada ya kusema maneno haya Uthman ibn Affan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Allahumma ardha an Uthmana fa inni anhu radin, ya Rab, mridhie huyu Uthman, Mimi niko radhi naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa tazkia, anatoa certificate, anatoa zaka, utakaso, anatoa na yashin, pete, anampa Uthman mbele ya watu na watu wanasikia. Alafu angalia wenzetu hawa, ndugu zangu, pamoja na haya naambia mimi niko radhi naye. Ni kama wewe babako mzazi aseme mwanangu, mimi niko radhi nawe. Mama aseme mimi niko radhi nawe, hata nikifa sasa hivi niko radhi nawe. Utajisikiaje? Uko radhi? Maana kuwa radhi wazazi wako ni kwamba Allah yuko radhi nawe. Watu wanazitafuta radhi za wazee wao. Kuna watu humu wazee wao wamekufa, hawakuwa radhi nao. Msiba mkubwa, msiba mkubwa. Amemkimbia babake tu alipopata kazi na mshahara mzuri, amemkimbia mamake alipopata tu cheo, na akipigiwa simu anakata. Mmezidi kila siku shida tu azishi, wakati yeye amezaliwa huyo. Kila akikaa maskani yeye na wenzake anawasema tu wazee wake, mie bwana, bora ningezaliwa Ulaya bwana kuliko Afrika. Hao wazee bwana, kila siku shida tu hazishi. Nenda basi huko Ulaya, kama ndo umekuona ndo peponi, ndo nataka nenda nenda. Wazee wako wanakuwa wasumbufu, lakini Mtume anamwambia ya Rab, anamuomba Mwenyezi Mungu, irdha anhu fa inni anhu radhi, ya Rabbi, mridhie huyo Uthman, mimi niko radhi naye. Miatu ba'ir, vipando 100. Uthman ibn Affan akasema tena, ya Rasulullah, nazidisha tena 100 nyingine, wamekuwa 200. Biaqtabiha wa ahlasiha, vipando 100 tena 200 hivyo, kwa kila kitu chake mujahazan. Mtume akasema tena, Allahumma arda an Uthmana fa inni anhu radhin, ya Rabbi mridhie Uthman, mimi niko radhi naye. Uthmani akasema tena mara ya tatu, ya Rasulullah, naongeza tena 100 ya tatu, alayya lillahi alayya 300 ba'ir biaqtabiha wa ahlasiha, vipando 300 ya Rasulullah ni juu yangu, tena vimeshatandikwa vimeandaliwa juu yangu. Unajua Mtume alisema nini tena? Allahumma arda anhu, ya Rabbi mridhie Uthman fa inni anhu radhi. Uthmani baada ya vile akatoka akaenda nyumbani kwake. Sasa anaenda kufanya nini nyumbani? Akaja na 1000 dinar, 1000 dinar. Nasema hivi kwa sababu ndugu zangu, Uthman alikuwa milionea. Katika mamilionea masahaba, Uthman alikuwa mmoja. Uthman ibn Affan alikuwa mmoja wao. Pesa nyingi. Angalia namna anavyozimaliza, zisacrifice pesa zake. Kenda nyumbani kaleta 1000 dinar. Wengi wetu tukisikia 1000 dinar labda hatufahamu, tunasema au tunaweza tukafikiri labda alileta shilingi 1000 tu. Mimi naweza kuleta hizo mara ngapi? 1000 dinar wakati huo sio 1000 za dhahabu, 1000 dinar dhahabu. Nikupe hesabu ya haraka haraka ufahamu kima alicholeta Uthman cha 1000 dinar. 20 dinar, 20 dinar ndio nisabu ya zaka wakati ule, ndio nisabu ya zaka. Nisabu ya zaka leo Sonara atakwambia ukinunua gramu 85, zile pesa zinazoweza kununua gramu 85 au gramu 500 na za fedha, ile ndio nisabu ya zaka. Kwa hiyo ni karibu milioni 10 takriban. 20 dinari, dinari 20, dinari 20 tu ndo kiwango cha zaka pale. Pesa hizo yeye kaleta 1000 dinar. Uthman ibn Affan kaleta dinar 1000. Kwa hiyo piga hesabu mwenyewe atakuwa kaleta kiasi gani wakati huo. Akamletea Mtume Mtume sala salam akawa anazigeuza huku, akizigeuza huku, akisema maneno, anasema ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, ma dharra ibn Affan ma amila ba'da al-yawm, hakuna kitakachomdhuru Uthman kwa atakachofanya chochote baada ya leo. Hakuna kitakachomdhuru Uthman kwa atakachofanya chochote baada ya leo. Angalia maneno mazito haya. Wallahi, ingelikuwa ni mmoja wetu katika zama hizi za maradhi ya COVID-19, sisi tungekuwa tunasumbuka kweli kweli kwa misifa na mikogo na magogi na kujiona kwa mtu huyu ambaye kapata tazkia kutoka kwa Mtume. Mtume kamwambia nenda, hutodhurika na chochote utakachokifanya baada ya leo. Leo kuna watu tu wanajitia watu wa sunna, wanasema misikiti mingine yote hakuna swala kwa sababu hawaswali kama wao, miguu kuiweka huku na huku, tafikiria wanataka kukuruka zile michezo ya jambazi, mikono kuiweka katika shingo, kunuti hakuna na vitu vingine vyote. Maadamu huna ndevu kama yeye, maadamu hujakata kanzu mpaka karibu na magoti, hiyo ndo miqyasul haq, ndo miyarul haq. Sisi ndo firqatu najia, alkitabu wa sunna. Kishapata nafasi ya kuwakufurisha watu wengine wote. Hajaambiwa na Mtume huyo kama wewe umeridhiwa, hajaambiwa wala hajasemezwa hivi live, kafanya unalolitaka, hajaambiwa. Akikuona hakusalimii kwa sababu huna ndevu, kanzu yako ni refu. Akikuona hakusalimii kwa sababu unasali msikiti fulani. Hata ukimpa wewe salamu hakuitikii kwa sababu shekhe wake kamwambia wahame watu wa bid'a. Lakini Mtume sala salam anamwambia Uthman, hutodhurika na chochote. Na baada hawa watu hawakuzidi isipokuwa ucha Mungu. Hawakutoka pale akasema sisi ndo tulobashiriwa pepo na Mtume. Hakusema. Na bado mpaka leo Uthman bin Affan wapo watu wanamuita mubtadi. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu Uthman bin Affan ndo alianzisha adhana ya pili, adhana katika salatu katika siku ya Ijumaa. Kuna adhana mbili. Uthman bin Affan ukaleta bid'a. Sio Uthman tu, Umar ibn Khattab anaambiwa akafanya bid'a. Kwa sababu gani? Kawakusanya watu wakasali sala tarawih raka 20. Na tena yeye kasema hasa maneno ni'matil bid'a au ni'mal bid'atu hadhihi, hii ni bid'a nzuri ambayo nimeye Umar ibn Khattab. Sasa kuna watu leo ukisali raka 20 tarawih wanakuona wewe ni mzushi. Sasa kama mimi ni mzushi, mzushi wa kwanza alikuwa nani? Umar ibn Khattab. Yeye ndo aliwaanzishia watu hivi vitu. Kwa hiyo tuhuma zinafika mpaka kwake. Tena kuna watu wamesema hasa katika vitabu, hata kama aliyefanya ni Umar ibn Khattab bado itakuwa bid'a. Na ni kujiamini kiasi gani, na hakuna maneno ulioambiwa, hakuna tazkia uliopewa, lakini hawa watu hawakuzidi isipokuwa ucha Mungu, khashia khashia, bado wanyenyekevu. Ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Maneno ya wale watu wa Badri ni mfano wa maneno yao. Alipoandika barua Hatib ibn Abi Balta'a kuwatahadharisha watu wake Makka kwamba mtume anakuja, kama hamjajiandaa fahamuni, na hivi ni vita. Mtume akapewa habari kwamba ipo barua na hii ni khiana. Akatumwa wenye kutumwa wakaileta barua. Mtume akaiangalia akaisoma saini ya Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib si mtu wa kawaida, ni mtu aliyopigana vita vya Badr, ni sahaba wa Mtume wala sio mnafiki. Umar akasema huyu kishakuwa mnafiki, ya Rasulullah, nipe amri nimkate kichwa. Mtume akasema maneno makubwa, Umar huyu ni badriyun rajulun shahida badran. Unataka kumkata kichwa, huyu ni mtu kashuhudia vita vya Badri, alikuwepo. Walaalla Allah talaa ala ahli badrin Faqala ya ahla badri if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Pengine Mwenyezi Mungu kishawatizama kwa jicho la huruma watu wa Badri na akawaambia kafanyeni mnavyotaka, nimewasamehe makosa yenu. Kuna watu wamefika daraja hiyo, pamoja na kwamba wanaambiwa kafanyeni mnaotaka, wewe utafikiria labda akitoka pale anaenda akalewe kreti zote anazimaliza, akitoka pale wanawake wote wa mtaani hawatosalimika, akitoka pale atafanya ya kupwa na ya kujaa maasi. Wala hawakuwa wakiyafanya hayo kwa sababu waambiwa kafanyeni mnayoyataka, kana kwamba Mwenyezi Mungu ndo amewazidisha ucha Mungu. Uthman ibn Affan hakubweteka baada ya hapo. Akisikia mtu kilma pepo ndo anazidi. Utasema labda huyu mtume akifa huyu spidi yake itapungua. Wakati wa Abu Bakr ni Siddiq ukhalifa wake, maana mtume akishakufa hapo miaka miwili imepita, watu Waislamu walipata njaa, njaa ya hali ya juu, ikawa shida mitaani. Shida ni anwani ya kila mtu wakati ule. Mara watu wanasikia msafara mkubwa umeingia kutoka Syria, kuna mafuta, kuna chakula, kuna ngano, kuna kila aina ya biashara. Ule msafara ukaenda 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 mpaka ukapiga kambi mbele ya nyumba ya Uthman ibn Affan. Kumbe ni msafara wake yeye, ni makontena ya Uthman ibn Affan yameingia katika kipindi gani? Kipindi cha njaa. Matajiri wa mtaani sasa, wale matajiri wadogo wadogo huwa wananunua kwa matajiri wakubwa, alafu wao wanaenda kuwashikisha adabu maskini. Wanakwenda haraka, wanawahi. Wakamwambia Uthman, tumesikia mzigo wako huu. Naam. Asema sasa tuuzie sisi, tutakulipa kwa kila dirham moja, tutakupa dirham mbili. Uthman akasema nimeshapata atakayenipa zaidi ya hizo. Basi tutakupa kila moja, yani kama umenunua bidhaa yako kwa dirham moja, sisi tutakupa tatu. Faida. Uthman akasema yupo alionipa zaidi ya hizo. Wakasema mpaka wakafika tano. Wakasema tutakupa nurbihuka, tutakupa ribh, yani faida min kulli dirhamin khamsa, tutakupa dirham tano kwa kila moja. Uthman akasema yupo alionipa zaidi ya hizo. Wale wakasema yupi? Tuambie. Matajiri tunajuana, fulani na fulani na fulani na fulani, ndio sisi matajiri wa Unguja, na hakuna mwenye uwezo wa kununua zaidi ya sisi. Sasa tajiri huyo katoka wapi? Tuambie yupi? Akasema Allah kanipa kwa kila moja 10. Nyinyi mnaweza kunipa kwa moja 10? Wale wakasema duh, hatuwezi. Asema basi nendeni zenuni, huu mzigo hauuzwi, huu mzigo unakwenda kwa Waislamu, sio biashara. Kila nyumba ya Muislamu itaingia mafuta, ngano, chakula, watamaliza njaa zao. Not for sale, it's free, free of charge. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya wema mmoja Mwenyezi Mungu anamlipa 10. Na katika ile hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ahsana islamahu kataba Allahu lahu min kulli hasanatin biashri amthaliha, mwenye kusilimu au mwenye kuufanya uzuri Uislamu wake Mwenyezi Mungu humwandikia kwa kila wema mmoja anaoufanya 10, yani moja kwa 10 humlipa thawabu. Wa min kulli sayyi'atin ya'malha, na humlipa Mwenyezi Mungu kwa kila ovu analolifanya sayyi'atan kataba Allahu lahu sayyi'atan mithlaha, humwandikia Mwenyezi Mungu ovu mfano wake. Yani maovu ukiyafanya moja unalipwa moja vile vile, lakini wema ukiufanya unalipwa moja kwa 10. Angalia upendo wa Allah kwetu. Anasemaje Mtume? Hatta yalqa Allah, mpaka atakapokutana na Mola wake. Katika hadithi nyingine sahih, katika riwaya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha ta'ala yaqul, yani ni hadithi al-Qudsi hiyo katika Sahih Muslim.
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, idha tahaddatha abdi bifili hasanatin, anapozungumza mja wangu ili afanye jambo zuri, anasema fa inni aktubuha lahu hasanatan ma lam ya'malha, mimi Mwenyezi Mungu huwa namuandikia wema mmoja zamani kwamba hajafanya lile jambo. Idha tahaddatha abdi bifili hasana fa inni aktubuha lahu hasana ma lam ya'malha. Ukizungumza na nafsi yako, kuna hadithu nafs, kuna mazungumzo ndani ya roho huwa yanapita. Allah anasema ukiongea na nafsi yako ukawa serious kwamba unataka kufanya jambo zuri, Allah anasema kama hukulifanya lile jambo, anakuandikia hasanatan wahida, wema mmoja umefanya, anakuandikia thawabu moja. Hukufanya hapo, lakini ulikuwa na nia ya kulifanya. Fa idha amilaha, hadithi inaendelea, fa idha amilaha, akija akilifanya, katabtu lahu ashra amthaliha, mimi umpa 10, moja kwa 10. Wa idha hamma au idha haddatha au idha tahaddatha abdi fi nafsihi bifili sayyi'a, na akizungumza mja wangu na nafsi yake mazungumzo ya ndani akaazimia kufanya ovu, fa inni aghfirha lahu ma lam ya'malu, mimi humfutia madhambi yake muda ambao hakulifanya lile ovu. Fa idha amilaha, akilifanya lile ovu, fa inni aktubuha lahu sayyi'atan mithlah, na mimi humwandikia dhambi moja ovu mfano wake. Angalia, ukizungumza utafanya zuri na usilifanye, unaandikiwa zuri. Ukilifanya unaandikiwa 10 kwa zuri moja. Ukizungumza kwamba utafanya baya na usilifanye, unasamehewa, na ukalifanya unaandikiwa baya mfano wake, moja moja. Katika riwaya nyingine, malaika wake humwambia, ya Rab, sisi tunamwandikia kwa sababu ufika pale Allah sema fa idha tarakaha, akifanya akisema na nafsi yake kwamba anafanya jambo baya lakini akaacha, faktubha lahu, muandikieni hasana, yani hakulifanya lile jambo baya, muandikieni thawabu hasana moja, jema moja, liannahu tarakaha min jarrai, kwa sababu mja wangu huyo kaliacha lile kwa ajili yangu. Kwa katika riwaya, ukiwa na nia ya kufanya ovu na ukaliacha usilifanye, unaandikiwa thawabu moja, na ukifanya pia unaandikiwa dhambi moja. Sasa katika huu mwezi mtukufu vitu kama hivi viwe vitu vya kawaida kwetu, kuacha maasi na kufanya mazuri. Uthman ibn Affan anasema nyinyi hamwezi kunipa faida ya mzigo huu kama alivyonipa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, na hayo mema ambayo Mwenyezi Mungu anasema anakupa 1 kwa 10, hakufikia hapo kwamba ndo mwisho 1 kwa 10. La, katika hadithi tuliyotanguliza, man hasana au ahsana islamahu kataba Allahu lahu min kulli hasanatin ashra amthaliha au biashri amthaliha ila 700 dhifin. Kuna na nyongeza, Mtume anasema nyongeza zenyewe zinakwenda mpaka nyongeza 700 ila adhafin kathira. Itategemea namna ya biashara yako wewe na Allah. Hufikii 10 ikawa ndo mwisho, inakwenda mpaka 700. Itakwendana na wewe utakavyoamiliana naye Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akapiga mfano katika aya za Qur'an, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Vile vishuke vya mtama au mahindi unachopeleka mbegu moja tu, yeye anakupa Mwenyezi Mungu kwa mbegu moja ile.
Fi kulli sumbulati, anasema mathali haba ambata sab'a sanabi, vishuke saba kwa moja tu, mashuke saba ya mtama au ya mahindi saba kwa mbegu moja tu, na katika kila kimoja kuna miatu haba, kuna punje ile moja uliyopanda wewe, basi kule kakupa moja kwa 100. Utapata wapi mwenye kulipa kama hivyo asiyekuwa yeye Allah jalla jalal? Kwa hiyo tafuta vizuri nafasi ya kufanya, mlipaji yupo, tena yeye analipa bila ya hisabu. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, inakwenda inakwenda ila adhafin kathira. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kuchunga mipaka yao katika miezi mitukufu. Na Mwenyezi Mungu anasema na maneno haya, wataongoka wale wenye kuyasikia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Astaghfir. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda ani sahabati al-akramin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma aslih wulat al-muslimin, khususan minhum ra'is Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Allahumma hayyi lahu bitanatan salihah ta'muruhu bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu, kuna ndugu zetu ambao wamepata ajali tokea wiki mbili zilizopita, bado wana matibabu hospitalini. Wametutaka dua mbalimbali, hususan katika wakati mgumu kama huu ambao wana siraa kwa maradhi waliokuwa nayo, wengine wamekatika viungo. Tuwaombee dua Mwenyezi Mungu awape shifa, na kuna wengine vile vile wametuma salamu, wanafanyiwa operation, tuwaombee dua Mwenyezi Mungu awaafu. Na mbali na hayo vile vile tunataka sadaka zenu tutoe kwa wingi kwa ajili ya msikiti wetu. Kuna mambo mengi ambayo tunataka tufanye. Kwa hiyo tuige katika vitendo vizuri vya ndugu zetu masahaba kwa kujitolea. Na kuna watu wanapenda kuona maendeleo ya kile wanachokitoa. Maendeleo yako mengi, usitake kila siku tukutangazie maendeleo ambayo tunayafanya kutokana na kile unachokitoa. Wewe toa, mlipaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atakulipa pepo. Na siku ya Kiyama Mtume alihakikisha akasema, almar'u fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, mtu atakuwa chini ya kivuli chake siku ya Kiyama. Lile jua kali halitokupata siku ya Kiyama, utakuwa chini ya kivuli. Kwa hiyo kile kivuli ukubwa wake itategemea na sadaka zako. Kama sadaka yako ni ndogo, kivuli chako kitakuwa kidogo. Kwa hiyo sadaka yako ikiwa kubwa, kivuli kitakuwa kikubwa. Na mbali na hayo kuna pepo. Uthman ibn Affan imeshainunua na bila shaka sasa atakuwa ananeemeka. Imeshapita miaka mingapi? Mali si chochote. Almalu dhillun zailun, mali ni kivuli tu, mara kinaondoka. Lakini ukiinunua pepo ya Mwenyezi Mungu kwa mali yako utafaidika. Ndio maana anasema almalu sayyidun sayyi, mali ni bosi mbaya, walakinahu khadimun jayyid, lakini ni mtumishi mzuri. Mali ni bosi mbaya, lakini ni mtumwa mzuri ukimtuma vizuri. Kwa hiyo tunataka hela nyingi, tutoeni hela zetu kwa ajili ya sadaka za mambo yetu hapa msikitini, na jaza yenu itakuwa pepo inshallah, kwa mujibu wa aya za Qur'ani na hadithi za bishara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء